Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview na Mkubwa FELLA, manager wa mziki ndani ya miaka 22, 2000, mwaka 2000, na amesimamia wasanii wengi sana.
Naam.
Wasanii ambao wamefanikiwa mwenyewe unasema zaidi ya 40, lakini wapo ambao waliishia njiani, walichoka.
Naam. Ndio.
Leo una tuzo ya Zikomo, tuzo yako ya kwanza katika maisha yako ya mziki.
Ndio. Naam.
Kama sikosei, una furaha kiasi gani kwa?
Sahihi. Na furaha sana kwa sababu siku kwanza sio tuzo ya nyumbani, tuzo ya duniani. Lakini leo mpaka nimeipata, mimi nashukuru Mungu sababu tuzo hapa nyumbani zilikuwa nyingi, lakini vile vile zikawa hazifanyeje, sijawahi kugewa wala kategori ile ilikuwa hakuna hapa nyumbani. Kama inaonekana kazi nilikuwa nifanya wao hawaijui. Lakini leo Mwenyezi Mungu kaja kawaonyesha kwamba jamani, sehemu hii wekeni. Hata kesho akianza kupata mameneja wadogo wadogo wataanza kuona kabisa FELLA alishapataga Zambia.
Okay, na hii kwako imekupa matumaini sasa, kazi yako imeonekana nje kuliko ndani. Kwa nini hii?
Hii ni wakati wa Mungu ndio huu. Kwa sababu Mungu ana wakati wake. Ule wakati tuliopita wote ni wakati wa shetani. Lakini Mungu kaleta wakati wake ndio huu nimepata tuzo. Yeah.
Ndani huna tuzo yoyote.
Ndani nina tuzo na kanipa chege cha kushangaza.
Msanii wako
Msanii wangu kwa kumsimamia vizuri akaona bwana hata wacha nikupe tuzo. Ninayo, alinipa chege. Tulia.
Umeneja kwamba safari inaendelea sasa kukaza buti, ama unaweza ukatunduka daruga sasa kufanya vitu vingine?
Mimi siwezi kusema safari inaendelea. Mimi naweza nikasema kwamba hii imenipa uimara kwamba nionekane nilichokifanya ni kitu kizuri. Manake kuna msemo, kama unafanya kazi hakuna makelele basi umtumikii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo makelele ndio amekuja leo kuonekana. Mwenyezi Mungu ananiambia bwana, hata leo chukua kutoka Zambia. Maana tulikuwa 40 lakini mchujo umekwenda wewe mpaka tukawa watu 9. Leo nimefanikiwa. Kwa hiyo la msingi naweza nikasema kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Okay. Kuna karibia kustaafu kwako?
Muziki unakustaafu mkubwa. Ila mimi mwenyewe nilikuwa nasema kwamba sasa hivi nimetengeneza kina Tale. Kwa hiyo inawezekana tayari kutengeneza kina Tale, wanaweza kina Tale wakafanya kazi. Huku Temeke nimemtengeneza mtu anaitwa Mudi K. Naye anaweza kufanya kazi. Mimi naweza nikakaa pembeni na siku nikienda Maka wajue shughuli imeisha. Sifanyi tena muziki.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivi?
So kwa nini mwisho wa siku twende tukafanye kazi lakini tusiwe tunaangania tu kwenye kazi za shetani hizi. Kwa sababu ukiangalia muziki ni kazi ya shetani. Sasa sikia kila siku shetani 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 shetani, Mungu hatumjui. Tusimame, kuna muda tuli kwa Mungu, kwa sababu ukiangalia sasa mimi nimechana kalenda 49, maana na miaka 49 bado huu kufika 50.
Na tisa.
Mtume alikufa miaka 62. Sasa ingine bado miaka 12 tukondoka. Naam.
Okay. Kwa hiyo sasa wewe ukiachana na hizo nani utamwachia pale WCB asimame au aongoze jahazi? Kwa sababu unaona ukisha staafu sasa.
Mimi nimekwambia kuna Tale, kwa huku Temeke kuna wewe Mudi K, wote wanaweza kwenda wakasimamia nini siku nikisimamia bwana nimesimama.
Unadhani wenzako watakubali hili ukiwaambia hivyo kwa haraka haraka hivyo?
Na haiwezekani ukafanya haraka haraka, lazima utaratibu unakwenda na huku unakuja kuambia baadaye, jamani mimi 1 2 3, wataelewa.
Okay. Wote pale WCB tunaona nyie manager ni viongozi wa viongozi, lakini pia ni watu ambao mnamcha Mungu. Wewe Mkubwa FELLA tumeona una hofu sana ya Mungu.
Ndio.
Tukija pia kwa Babu Tale tena ni anaswali vizuri. Lakini pia Salam naye anaonekana pia ana hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi kimeonekana sana Diamond anaswali sana. Ni nyie mmemuhimiza hili ama ni yeye tu ameona sasa dunia kama ina nani?
Labda nikupe siri, Diamond alisema kwamba alikuwa anamuomba Mungu apate hela. Sasa Mungu leo ukishampa hela, sasa yeye ana haki ya kumrudishia. Ndio maana anafanya ibada sasa. Kwa kuona kwamba nilikuwa natafuta pesa, pesa nishapata. Sasa hapa tena nimwambia Mungu asante, ndio hiyo. Yeah.
Kwa hiyo ibada zake ni za shukrani.
Na shukrani, naam.
Okay. Okay. Na mafanikio yake sasa hivi wewe unakuwa proud kiasi gani? Kila siku kumekuwa ukizungumza hii, lakini sasa hivi ni msanii namba moja, anatajwa Afrika kwenye majarida mbalimbali, lakini pia amekuwa akiongoza kwenye platform mbalimbali. Hii kwako inakupa nafasi gani sasa?
Mimi labda niseme kwamba kwanza nafurahi. Mtu mmetoka hamna kitu mpaka alipofikia kidogo Mungu kaleta ile yake. Lakini mbali na hapo ukiangalia ya mwenye dogo bado msikivu mpaka leo. Maana kuna wengi tulianza nao baada ya kupata 200,000 300,000 wakaanza kuwa majeuri. Kupata 800,000 600,000 wengine wakajifaa wamekimbia. Kumbe kukimbia kule unajipotezea mwenyewe riziki yenu. Sangine Mungu alitaka mkae pamoja mfanikiwe. Lakini leo ukiangalia Nasibu tayari kishakuwa milionea. Lakini umilionea wake bado hajaanza kusema bwana hawa wazazi wangu.
Sio bilionea tena.
Ndio nasema kama bilionea, kama milionea.
Umeona? Yaani hajai kutudharau hata siku moja, na anajua bwana, mimi hawa ndo watu walionitoa pale chini mpaka leo ninashikilia huko juu.
Okay.
Kwa hiyo msingi hivyo.
Ni ngumu kiasi gani kumtengeneza msanii kama Diamond? Tunaona tuna wasanii wengi, lakini kufikia level ya Diamond imekuwa ni ngumu sana, na kila mtu amekuwa akijidiscuss hili. Kwa nini hakuna kuna Diamond kwa level ya ukubwa hii? Kama
Mimi labda niseme kwamba wajipange tu mameneja wao. Lakini kama tuko mimi na Tale na Salamu, subutu.
Subutu vipi? Yani kwamba hatuwezi kumpata msanii mkubwa zaidi ya Diamond.
Hamwezi mkapata. Naam, hamwezi kupata.
Ha?
Hamwezi kupata.
Kama uko wewe Tale na Salam, hawezi kutokea msanii mkubwa zaidi.
Tale na Salamu. Hawezi kutokea kumpita Nasibu sasa hivi. Sisi Mungu atuchukue, au kama hivyo mimi niseme bwana mimi napumzika, Tale aje kupumzika, na yeye Nasibu aseme bwana mimi napumzika, ndo ataanza kucharuka wengine.
Nini siri yenu?
Siri yetu kutokuwa na uoga kwenye kuwekeza. Tunaweza tukasema bwana leo hatuna tairi la ugali, lakini mwisho wa siku tukasema hii kwenye hii dola 100,000 tukaika kwenye video. Hamna msanii huyo. Kwa sababu mimi nitatoa dola 100,000 yangu nikafanye video, subutu.
Zaidi ya milioni 200
Yeah.
kwenye video moja.
Na tunakubali sasa hatuna kitu siku hiyo, lakini ikafanywa video, lakini tunajua baada ya miezi mitatu litani tutaiona. Ndio hivyo tunachokifanikiwa hivyo.
Okay. Sasa unadhani ni kwa nini wanashindwa kuamka? Tumeona ni WCB tu ambao mmekuwa mkithubutu hili.
Sio kuamka, kuzungusha mpaka mzigo uanze kufika hizo. Mwisho wa siku utapata milioni 200 hiyo hiyo. Utaona hapa bwana kuna mambo mengine ya kidunia, mambo mengine niwekeze kwenye muziki, uwezi ukafika hapo hela yote kati huko. Lakini sisi zao tunathubutu hivyo kwa sababu tushapita kwenye hivyo vilamba na tumeona huko tulipokwamia mpaka tukasema bwana tuwekezeni. Na kama unakumbuka kuna muda radio zote zilizima nyimbo za Nasibu, lakini tukasema basi tutumie hizi Instagram zetu hizi twende mjini, na tukaenda mjini. Kwa hiyo kila jambo wakubaliane wao na mameneja zao, umeelewa? Washikane na waseme bwana hapa bwana bora tule ndimu, lakini msanii uende mjini.
Uende mjini.
Lakini msanii akitaka naye kila mara apige perfume makubwa, uongo uongo mwingi, bado tuko juu sana.
Okay. Na kwa upande huo huo ya uwekezaji, kuna wakati ulipata kigugumizi wewe ama miongoni mwa meneja wenzako katika uwekezaji huu wa pesa nyingi katika baadhi ya project?
Hatujawahi. Na ndio maana tulizimiwa na maredio na tukasema tutakwenda. Hatujawahi. Mtu akitoa wazo tu tunakubaliana. Mtu akitoa wazo tunakubaliana. Hatujawahi kusema bwana hapa kuna kigumizi bwana hela hii nyingi sio nini, hatujawahi. Tuna hiari si tukose hela, lakini tunajua baada ya hapa hii hela, baada ya miezi miwili tunairudisha hii hela na tutapata faida hivyo.
So far WCB tumeona wasanii kuna baadhi wamepungua, lakini timu bado imebaki. Na hivi karibuni tulisikia kwamba kuna msanii ambaye anakuwa signed na hamjamtangaza mpaka sasa hivi. Nini kinaendelea sasa hivi kwenu maandalizi?
Kwanza kila anapotoka mtu, umeelewa, japokuwa wanatoka kwenye side nzuri kwamba wanaenda kwenye lebo zao, lakini hatuna maana kwamba Mungu ndo kasanyi lazima muandae wote mwafanyie wote. Lazima kuna muda unajiangalia hivi mimi na kila ninachokifanya hichi kina uzuri kina ubaya. Na ndio maana sasa hivi tumemchukua Barnaba kafanya. Sio Barnaba hajasajiliwa na anda Wasafi. Yaani tukasema kama kusaidia basi wacha tumsaidie Barnaba aende. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hii mikataba kama itakuja utaona tu, usiwe na haraka leo leo. Leo tutangazie hii tunzo.
Tuzo hii. Na lipi sasa kwa la kuambia mameneja vijana ambao wanachipukia sasa hivi?
Mimi labda niongee kwa sababu kwamba mameneja wakitaka kuwa mameneja wajiandae kuwa mameneja. Lakini wakitaka kuigaiga tu basi ajiandae kwenye kuigaiga. Na wengi wanaigaiga. Mtu alikuwa fundi wa kuchomelea chomelea waya hizi. Sasa hivi naona bwana yule bwana naye fundi, yule naye meneja. Mtu sio alikuwa na msindikiza mtu tu, yule nao meneja. Tusifanye hivyo. Meneja ni kitu kikubwa sana. Tujue huyu mtu anatutoa hapa tunaenda huku vipi vipi hivyo.
Ni meneja gani nje ya WCB ambao ukimwangalia unasema huyu naye ana future nzuri, anapambana sana?
Future nzuri.
Nje ya WCB.
Sijawaona, nisikongopee. Sijaona, labda Mudi K huku Temeke. Mudi kidogo namuona anaenda mbali.
Au wengine vipi? Wanajaribu.
Mimi sijaona, usinilazimishe. Mimi sijawaona bado. Ila ukiona ukiniambia Tale, Salamu, hapo ndo kidogo ndo
Unadhani nini kinawafelisha?
bado kuelewa kazi yenyewe. Maana kuna mwisho wa siku meneja unataka kupelekwa pelekwa na msanii.
Sasa mimi hamna mtu anaweza kanipeleka peleka kwenye usanii na wasanii wake. Yeye abaki na talent yake. Mimi hivi hivi tu na hii Mungu anaweza jina, mwisho utaanza kuonekana mkubwa. Hii Mungu mimi kishaniumbia hivyo. Sasa siwezi kulazimisha kwamba na mwingine naye afanye hivyo, lakini lazima tuwe na misimamo kama meneja, kuwa na misimamo. Unaona kuna kama Master J analalamika, maproducer bwana, maproducer. Wewe una misimamo, una hela. Wenzako hawana misimamo, hawana kitu.
Okay. So misimamo kwanza, msanii asikupande kichwani.
Kwa sababu wewe umeleta bidhaa yako na yeye ana bidhaa yake. Mnataka kuziunganisha mzifanyie kazi. Ndio hivyo. Tena akija tena msanii mwisho akiniona mimi ndo shabiki yake inakuwaje? Inakuwa haina maana. Wewe meneja afu anakuwa na shabiki yake.
So ikitokea msanii anakupanda kichwani, wewe unachukua hatua gani? Kwa sababu
Naambia kaa mbali.
na kuna wasanii ambao umeachana nao kwa mtindo huu.
Wengi sana kaa mbali. Kaa mbali. Na mwe kabisa kaa mbali. Na anakaa mbali. Yeye akija kwenu huko anaongea bwana hivi hivi shauri lake. Lakini wengi naweka kutokana na hawana discipline. Kwenye kazi hii lazima tuwe na discipline ya kutoka hapo kwenda pale na kujua huyu bwana ananisaidia, huyu bwana tunafanya kazi pamoja. Lakini sitaki kujiona wewe ndio muunganishaji wa kupata riziki. Ujinga.
Ah, ndo zile zinaibukaga kwamba umewanyonya.
Nimewanyonya, nimewadhulumu. Yeah.
Zinakukata pia.
Hata zinikate, maana ingenikata nishaacha. Lakini mpaka leo unaniona ninaendelea tu. Mwaka wa 20 na kitu.